Kutokea Benjamin Mkapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam, fita ni fita mura. Ninaye Fisto Kalala Mayele kushoto kwangu, lakini kulia kwangu ninaye Prince Mpumelelo Dube. Sio wachezaji hao, ni mashabiki waliojichora namba za wachezaji niliowataja hao kutoka kwenye miamba ya soka nchi Tanzania. Leo wanaingia vitani Azam Football Club dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nianze na mwenyeji Azam Football Club, yupo kulia kwangu hapa Prince Mpumelelo Dube. Bana shwari?
Ah, fresh mwanangu.
Mambo mazuri?
Ah, fresh.
Uko sawa sawa?
Ah, niko fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana, mimi naitwa Idrisa bwana.
Idrisa, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza.
Tokea Mwanza?
Eh, nimetokea Mwanza.
Umekuja kwa ajili ya mechi au ulikuwa na shughuli shughuli mjini hapa?
Ah, nilikuwa na shughuli shughuli. Lakini kwa sababu naipenda sana Azam, inabidi je nishuhudie mechi.
Baba kweli Azam?
Ah, kweli kabisa.
Sio kwamba kuna upande wako umeamua leo kwa sababu acheza na mwananchi uwe Azam.
Hapana, naipenda Azam.
Tuambie, Azam ulianza kuipenda mwaka gani?
Ah, kama miaka 3 iliyopita. Kama miaka 3 iliyopita nimependa sana Azam.
Mwanzoni ulikuwa na timu kaka au ndio ile kwamba kuna timu ile katikati, kuna timu ilikuhenyesha hivi ukasema acha nikajinusuru mimi kwa na lamba lamba. Kuna timu ulikuwa unaipenda?
Nilikuwa na timu, nilikuwa na timu.
Timu gani?
Nilikuwa naipenda Simba sana.
Ukaona ilifanyaje Simba mpaka
Nilikuwa naipenda Simba, tulikuwa naipenda Simba.
kilitokea nini sasa?
Ah, nilifanya maamuzi tu, ni maamuzi. Ni maamuzi.
Lakini hakuna shida.
Hakuna shida.
Maana kwenye miaka mitatu unaopigia mahesabu ni kama Simba na yenyewe walikuwa ndio kwenye ile miaka yake minne ya moto ile.
Ah, ni kweli unavyosema, lakini ni maamuzi tu. Ah, nikaona nibadilike, nikabadilika.
Saizi wewe ni mwana lamba lamba. Ice cream ya ukwaju, tajiri wa jiji.
Ni mwana Azam, ni mwana Azam.
Tuambie leo mnakwenda kuingia na kukutana na wananchi. Wamejipanga na wenyewe wanasema.
Ah, na sisi Azam tumejipanga na nataka niwaambie wananchi. Ah, sisi Azam tuko vizuri na tuna uhakika wa ushindi.
Kwa nini mna uhakika na ushindi?
Ah, kwa sababu tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Nataka niseme kwamba Yanga wakae mkao wa kupokea magoli.
Kwa nini wakae mkao kupokea magoli na sio kufunga bwana?
Hapana, hawezi kutushinda.
Kwa hiyo hawezi kufunga.
Hawezi kufunga leo.
Ngapi?
Ah, leo tutashinda 2-0.
2-0. Na safari ile zilirudishwa ujue zile mbili afu zikarudishwa na Faisal.
2-0 leo. Sasa hivi hawezi kurudisha kwa sababu Faisal mwenyewe anawakimbia.
Faisal mwenyewe hayupo. Kwa hata uwezo wa kurudisha hawana.
Hawana uwezo wa kurudisha.
Kwa sababu Faisal hayupo.
Hawana uwezo wa kurudisha.
Nataka nizungumze na mzee wangu hapa, Fisto Kalala Mayele. Mzee, shikamoo.
Mambo jambo.
Mambo mazuri?
Ah, safi kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Joakim Justin Demba. Mimi natokea Kinondoni Moscow.
Umetokea wapi mzee wangu? Mzee wa Kinondoni wewe.
Ah, Kinondoni Moscow hamna baya yani.
Wazee wa Kinondoni hamna baya. Sasa nimemwona Fisto Kalala Mayele namba 9 kwenye shavu lako. Tuambie.
Sawa sawa.
Ishara gani hiyo?
Mimi ishara hapa namba 9 kwa yeye, unajua Yanga leo sisi tunashinda, wananchi tunashinda bao 3 bila mkukuliko aina wote.
Bila mkukuliko.
Bila mkukuliko aina wote mapema.
Kukuruki hao.
Yaani hawatoki.
Umemsikia mwanao hapo anasema
Au hatoki huyo kazungumzia tu, anajua wananchi kama wananchi ni kitu gani.
zile mlizorudisha kipindi kile yule aliyerudishia leo hayupo.
Na kwamba je, kuuliza sasa sio sababu ya yeye kuwepo.
Lakini kama sio yeye mngekuwa ulimi, hey.
Sasa yani na kwamba tumeshajiamini. Mchezo si ndio ulivyo.
Hamna
Hatuna wasiwasi, najua si ushindi leo mabao 3 bila shaka. Mapema.
tatu jua kwenye mechi ngapi
Yani mapema tu.
Kwa nini unajiamini hivi?
Mimi najiamini kwa yule kikosi changu nilichokuwa nacho mwenyewe nikiamini cha wananchi. Dakika 5 tu tutakuwa tunaanza na hesabu.
Mapema hivyo.
Mapema tu dakika 5 na hesabu. Ya tukikaa na wewe pamoja utanuka mkono mzee kweli.
Unamrudisha kati.
Wa Kinondoni Moscow dakika 5 tu.
Dakika 5. Hiyo dakika 5 nani huyo?
Yaani dakika 5 Mayele anaanza kutetemeka kwanza.
Anawatetemesha.
Anaanza kutetemeka
Watu jukwani mko hivi.
watu juu, yani juu yangu jukwani huko la tupu leo.
Kumbe leo furaha inaanza mapema.
Yaani fula mapema.
Vipi lakini ushakula mambo ya Christmas?
Yaani kwamba yani mambo shati ya pilau. Mwanangu shati ya pilau kuku.
Ushatia pilau hauna shida kutoka Kinondoni hiyo.
Huko Moscow sina shida. Hata maji yenyewe sina haja kunywa, nikinywa maji sasa napoteza time tu. Mimi ngoja futa yangu likae vile vile au sio?
Una haja kunywa maji.
Ningoja niteteme tu.
Utajambia na ice cream ya kwani?
Yaani niteteme kutetema kwenda mbele tu.
Aya. Mtu kashaingia kambani hapo.
Mwanangu. Yaani mtu kashaingia kambani mwanangu dakika 5 tu.
Mapema.
Watu.
Kwa hiyo tayari ushamtaja Mayele. Hizo nyingine mbili za nani na nani?
Hiyo mbili zingine kuna kuna Mayele hapa, au sio?
Kunakuja, mbona anakuja Faisal hapo?
Nasikia hapa Faisal yupo Faisal mimi. Faisal mimi. Naona kuna hapa kuna ndani ule jina linatoka kidogo hiyo.
Yupi tena niambie anavaa jezi namba ngapi mgongoni?
Naona huyo tulio namba kidogo na sawa sawa unajua.
Sasa namba ngapi? Maki pale kuna kina Aziz Ki.
Hapo kuna Ziki, hapo atahesabu bao la pili.
La pili la Aziz Ki huyo. Mwingine Mwambo, Kisinda, Faridi Musa.
Alafu hapo kuna wadogo kuna Faridi huyo.
Faridi naye leo.
Mapema.
Hamna wasiwasi.
Yana na goli lake dogo huyo, mapema tu.
Bana mzee, mimi nikutakia maandalizi mema. Umesema hautaki hata maji.
Yaani mimi sitaki hata maji, sinywi maji hapa alipo. Maji yangu nitakunywa bao la kwanza.
Utatibua vitu vya tumboni.
Bao la kwanza ninashinda ndio napata maji.
Unapata maji. Hautalamba hata ice cream.
Yaani sila ile koni watu walembe wenyewe wa koni.
Walambe wenyewe. Nyie hizo shughuli hamna hiyo.
Wenyewe koni naambia sasa tulambi mambo ya uzuri zuri hatunayo hayo.
Bana mzangu, mimi nikushukuru sana. Kila la heri.
Sawa sawa kabisa.
Bana mzee anasema halambi. Na maji atakunywa baada ya goli la kwanza. Sasa alisipofungwa sijui mzee ataondoka na kiu ama itakuwaje? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, asalamu alaykum.